Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika shamba la Kristo kuna mavuno mengi sana, lakini watenda kazi ni wachache. Yesu anatoa wito kwa kila mmoja aliyemwamini kuchukua hatua ya kutumika katika shamba lake.
Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
Amen.
Katika shamba la Yesu Kristo mavuno ni mengi sana.
Amina.
Lakini watenda kazi ni wachache.
Amen.
Baada ya Yesu kufufuka, akawa anatembea katika miji pamoja na vijiji, akiponya wagonjwa na wenye madhaifu mbalimbali.
Amina. Amen. Amina.
Alikutana na makutano.
Amen.
Akawaonea huruma.
Amina.
Maana walikuwa wamebaki na kutawanyika.
Amen.
Kama kondoo asiyekuwa na mchungaji.
Amina.
Akasema na wanafunzi wake.
Amen.
Akawaambia, sikilizeni.
Amen.
Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache.
Amina. Amen.
Muombeni Bwana wa mavuno, ili apate kupeleka watenda kazi.
Amina. Amen.
Watenda kazi aliyokuwa na wasema Yesu hapa, walikuwa ni watumishi wake.
Amen. Amina.
Watu wa kuifanya kazi ya Bwana.
Amina.
Watu wa kuhubiri Injili.
Amen.
Kuna watu ni wagonjwa.
Amina.
Kuna watu wana shida.
Amen.
Kuna watu wana mahitaji.
Amina.
Kuna watu hawamjui Mungu.
Amina.
Wanahitaji watenda kazi.
Amen.
Ni nani wa kuwapeleka?
Amina.
Ni kumwomba Bwana wa mavuno, apeleke watenda kazi.
Amen. Amina.
Watenda kazi hawa, wanahitaji sapoti.
Amen. Amina.
Wanahitaji kusaidiwa.
Amen.
Wanahitaji kupelekwa.
Amina.
Paulo anasema na kanisa la Urumi, kwamba tena wamuiteje wasipohubiriwa?
Amen. Amina. Amina.
Na wahubiriweje wasipopelekwa?
Amen. Amina.
Ni lazima watu wamuite Yesu, baada ya kuhubiriwa.
Amen. Amina.
Na wahubiri wanapelekwa na watu kama sisi.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Ukitaka kuikomboa Morogoro, ni lazima upeleke watenda kazi.
Amen. Amina.
Watenda kazi wanapelekwaje?
Amen.
Wanapelekwa kwa msaada wako wa kifedha, pamoja na sadaka yako ya Injili.
Amina. Amina.
Pale unapojitoa, ndipo watu wa Morogoro wanafunguliwa.
Amen. Amina.
Kuna watu wameitwa ni watumishi wa Mungu, si kwamba wanahubiri madhabahuni, bali kwa matoleo yao, kwa sadaka zao, kwa kujitoa kwao, Injili inasonga mbele.
Amen. Amina. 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 Amen. Amina.
Wachawi wanaacha uchawi.
Amen.
Waganga wanaacha uganga.
Amina.
Washirikina wanaacha ushirikina.
Amina.
Wote wanamgeukia Mungu.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Bibi yetu kule kijijini, atamuitaje Yesu pasipo muhubiri?
Amen. Amina. Amina.
Na hao wahubiri wataendaje wasipopelekwa?
Amen. Amina.
Ni nani wa kuwapeleka?
Amen.
Ni sisi hapa.
Amina.
Tukitaka kijijini kwako watu wakombolewe, lazima aende muhubiri.
Ndio. Amina.
Na muhubiri hawezi kwenda kwa miguu.
Ndio.
Lazima atatumia usafiri.
Amina.
Lazima atahitaji chakula.
Amina.
Lazima atahitaji malazi.
Amen.
Sisi, mimi na wewe, tuwasapoti wahubiri ili wakapate kuvuna watu wa Mungu.
Amen. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina Baba.
Shetani amevuna watu wengi, kwa sababu anafanya kazi ya kutumia uwezo alionao.
Amen. Amina.
Anatumia maajenti wake, ambao amewawezesha kifedha.
Amina. Amen.
Anawavuna watu kwa kuwaingiza kwenye mitandao, kwa sababu ya uwezo alionao.
Amina. Amina.
Na sisi Mungu wetu ana uwezo kuliko shetani.
Amen.
Tuanze kumnyang'anya tonge mdomoni.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Kuna mtu ametoka kwenye kijiji ambacho hakilaliki.
Amen. Amina.
Kijiji ambacho ukijenga nyumba unaiacha haifiki hata kwenye msingi.
Amen. Amina.
Nyumba inaishia kwenye linta.
Amina.
Ukianza tu pale magonjwa yanakupata.
Amina.
Mauti zinakupata.
Amina.
Kuna watu wamekufa kwa sababu walijaribu kujenga kwenye kijiji walichozaliwa.
Amen. Amina.
Kule kwa sababu hakuna wahubiri, hakuna neno la Mungu, hakuna ukombozi.
Amina. Amina. Amina.
Tunatakiwa tuwafikie ili tukamalize uchawi wa kijijini kwenu.
Ndio. Amina.
Ni lazima tupeleke Watenda kazi.
Amina.
Sema ameni yenye uhakika kabisa.
Amina.
Yesu anawaonea huruma watu wa kijijini kwenu, watu wa Songea.
Amen. Amina. Amina.
Anawaona wametawanyika kama kondoo.
Ndio.
Anawaonea huruma, anasema wametawanyika kila mahali, wamebaki kama kondoo wasiokuwa na mchungaji.
Amina. Amina.
Ni lazima tumwombe Bwana wa mavuno ili alete watenda kazi.
Ndio. Amina.
Wapendwa watumishi tuliowapaka mafuta, ni lazima tuitikie wito.
Ndio. Amina.
Maandiko yanasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache.
Amen. Amina.
Wewe uliyepata neema ya kuteuliwa, anza kazi ya Mungu.
Ndio. Amina.
Wapo watu wanateswa na nguvu za giza.
Amina.
Watu hawalali usingizi.
Amina.
Watu wanalala kwenye bafu.
Amina.
Watu wanalala kwenye vyoo kwa sababu shetani amewatesa.
Amina. Ndio.
Utakapowafikia utawatoa kwenye hicho kifungo, utawatoa kwenye hilo gereza, utawatoa kwenye hiyo mauti.
Amina. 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 Amina.
Sema amina yenye uhakika mahali ulipo.
Amina.
Nataka Yesu ainue watenda kazi.
Amen.
Nataka Yesu atusaidie tuweze kuwapeleka watenda kazi.
Amina. Amina.
Tuwe na matoleo ya injili, tuwe na sadaka ya injili.
Amina. Amina.
Ndani ya wiki useme nataka injili iende mbali.
Ndio.
Yule atakayehubiriwa, mimi niwe wa kwanza kuanza kupokea uponyaji, niwe wa kwanza kuanza kufunguliwa.
Amina. Amina. Amina.
Injili itakaposonga mbele, wewe lazima utabarikiwa.
Ndio. Amina.
Sema ameni yenye uhakika kabisa.
Amina.
Sema ameni mpaka wapigwe.
Amina.
Inawezekana unaishi Mbagala.
Amen.
Kule Mbagala ni nani atakwenda kwa ajili ya kukomboa watu wa Mbagala?
Amina. Amen.
Inawezekana unakuja hapa, unaombewa, baada ya kuombewa unafunguliwa.
Amina. Ndio. Amina.
Lakini ukirejea Mbagala, kwa sababu kule wachawi ndiko waliko, wanarudisha tena vifungo.
Ndio. Ndio. Amina.
Ni lazima watoke watenda kazi, waende kule Mbagala, wakafanye msako msako, waingie nyumba hadi nyumba, kumaliza uchawi wao, kumaliza kazi zao.
Amina. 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 Amina.
Na watakapoingia nyumba hadi nyumba, hapo ndipo utakapokuwa salama.
Ndio. Amina.
Watoto wako watakuwa na usingizi, watoto wako watasoma, watoto wako hawataumwa tena, chuma ulete hazitakuwepo tena.
Amina. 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 Amina.
Leo tuinuke, tumwombe Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi.
Amina. Amina. Amina.
Biblia inasema watahubirije pasipo kupelekwa?
Ndio. Amina.
Leo tuwapeleke, tuwapeleke kwa hali na mali, kwa pesa yako ambayo Mungu amekupa.
Amina. Amina. Ndio.
Toa kidogo, sema hii itapeleka injili mbele.
Amina. Amina.
Ninataka kuikomboa Kunduchi, ninataka kuikomboa Tegeta, ninataka kuikomboa Sinza, ninataka kukomboa Mwenge yote ipate kufunguliwa.
Amina. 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 Amina.
Sema ameni yenye uhakika mahali ulipo.
Amina.
Sema amina mpaka wapigwe popote walipo.
Amina.
Tunafanya biashara zinakufa kwa sababu mazingira tuliyopo ni kazi za shetani zinaendelea.
Ndio. Amina. Amina.
Nani wa kuzimaliza hizi kazi? Ni watendakazi wa Bwana.
Amen. Amina.
Lazima watendakazi wakanyage pale.
Amina.
Yesu alipokanyaga mahali kulitokea tetemeko.
Ndio. Amina.
Na waeleza kila itwapo leo, Watumishi wa Mungu walipoingia Samaria, wamitume wakasema twende Samaria.
Amina. Amen. Amina.
Filipo akateremka Samaria, wamitume wengine wakamfuata.
Amina. Ndio.
Biblia inasema Samaria ilitikisika.
Amina.
Sio kwamba ardhi ilitikisika, ni kwamba miungu ya Samaria ilitetemeka.
Amina. Ndio. Ndio. Amina.
Waganga wa kule wakatetemeka, mizimu ya kule ikatetemeka, ikasema ni nani amekanyaga hapa?
Amina. Amina. Ni nani?
Ni nani ameingia hapa?
Amina.
Filipo akahubiri injili sana, wachawi wakarudisha uchawi wao, waganga wakaacha uganga wao, waliokuwa na kula nyama wakaacha kula nyama za watu.
Ndio. Amina. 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 Amina.
Nataka wakina Filipo wazaliwe hapa, wakina Filipo wainuke hapa na waweze kwenda mbali, kwenda kuhubiri injili katika jina la Yesu.
Amina. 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 Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Unapopeleka watenda kazi na kwako kunakuwa na mavuno.
Amen. Amina.
Utavuna kwenye kazi yako, utavuna kwenye biashara yako, mshahara utaongezeka, biashara itakuwa, kipato kitaongezeka.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Ni kwa sababu umepeleka watenda kazi.
Amina. Amina.
Tena unaweka nadhiri ya kwamba mimi nitapeleka watenda kazi ndani ya wiki hii, watu wa kwenda Kimere, mimi ndio Huo mzigo.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Ndani ya wiki hii watu wa kwenda Tegeta, mimi ndio nitabeba huo mzigo.
Ndio. Amina.
Ndani ya wiki hii watu wa Kunduchi, niachieni chakula, niachieni nauli, niachieni kila kitu.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Nataka na kwangu watikiswe.
Amina.
Wale walionishikilia wapate kuniachia, wale walionifuatilia warudishwe nyuma na kuaibishwa.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Wapendwa, ukiweka nadhiri kama hiyo, na uhakika Mungu aishie milele lazima alete matokeo.
Amina. Amina. Amina.
Biblia inasema ni jaribuni muone kama sitafungua.
Amina.
Kuna vitu havifunguliwi kwako kwa sababu Mungu anasubiri umjaribu.
Amina. Ndio. Amina.
Mungu anataka uanze sasa.
Amina.
Chochote ulicho nacho, haijalishi ni kidogo, ni Mungu ameruhusu uwe nacho.
Ndio. Amina.
Hicho hicho mjaribu nacho Mungu.
Amina. Amina.
Lazima mizimu ya kwenu isarende, lazima mapepo ya kukimbia yatasema mtu yule ni hatari, huyo anasaidia watenda kazi, yule anapeleka injili mbele, huyo neno la Bwana limemkaa, hatuwezi kumsogelea tena.
Amina. Amina. Ndio. Amina. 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 Yes.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Tena wahubirije wasipopelekwa?
Amen. Amina.
Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Amen. Amen. Amina.
Wainjilisti, miguu yako inayoenda kuhubiri ni mizuri sana.
Amen. Amen. Amina.
Mambo mazuri yatatokea kwako kama unaenda kutangaza neno la Mungu.
Amina. Amen.
Ila mambo mabaya yatakutokea endapo unaenda kufanya matendo mabaya.
Amen. Amina.
Lakini maadamu unaenda kushuhudia, hata kama wakikukataa, Biblia inasema mtamaliza nyumba zote za Yerusalemu kabla hawajawapokea.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Kila nyumba mtakayoingia, wahubirini neno, kukaeni humo, kuleni vya kwao.
Ndio. Amina.
Kama wakiwakataa, kung'uteni mavumbi, ingia nyumba nyingine, lazima watawapokea.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Mimi nashangaa mwinjilisti anakuambia mimi siwezi kuhubiri injili, kila ninayemshuhudia ananikataa, kila ninayeongea naye hanisikilizi.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Biblia inasema wakikataa kukusikiliza, kung'uta mavumbi, nenda kwa mwingine.
Ndio. Amina. Amina.
Wakikataa kung'uta mavumbi, hautamaliza nyumba za kijiji chako kabla hawajatokea wakukupokea.
Amina. Ndio. Amina.
Lazima utapokelewa.
Amina. Yes.
Ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Amen. Amina.
Maadamu ni mema unahubiri, wacha mambo mazuri ya kupata, wacha baraka zikupate, wacha mafanikio yatokee kwako, wacha Yesu amnyeshe mvua kila wakati upate kuinuliwa katika jina la Yesu.
Ndio. Amina. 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 Amina.
Ukiwa unahubiri habari za mema, hata maadui wakikuinukia wanajikuta kila saa wanaanguka wao.
Amen. Amina. Amina.
Hata wakikupangia mabaya, wanajikuta kila wakati mabaya yanawapata wao.
Amen. Amina.
Biblia inasema mabaya hayatakupata wewe.
Ndio. Amina. Makofi kanisa, shangilia kwa vigelegele. Amina. Yes.
Mavuno ya kupeleka watendakazi kwenye injili ni makubwa sana na hayana kikomo wala hupungukiwi.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Sadaka ya injili ya Yesu huwa inatolewa ili Mungu apokee shukrani zetu.
Amen. Amina.
Mavuno ya kupeleka watendakazi ni makubwa sana.
Amen. Amina.
Kama ni fundi unafanya kazi za ufundi, kazi hazitapungua kwako.
Amen. Kabisa baba.
Utaitwa huku, utaitwa huku, utaitwa huku mpaka wateja watakuzidia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tusome Wakorinto wa pili 9:11-12.
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 11 hadi ule wa 12, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Nukta. Amen.
Na tunatoa ili injili ihubiriwe kila mahali.
Haleluya.
Amina.
Paulo anasema mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote.
Amen. Amina.
Mpatiao Mungu shukrani kwa kazi yenu.
Amen. Amina.
Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii tu watakatifu riziki waliopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu wetu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.